Una kichwa kinachosema au unasema hivi, ujumbe wa leo: tengeneza lango la ndoto zako. Tengeneza lango la ndoto zako. Huo ndio ujumbe wa leo. Tengeneza lango la ndoto zako. Tengeneza lango la ndoto zako. Huu ujumbe ni ujumbe ambao tutaenda nao, na leo hii tutaenda kumwomba Mungu. Huwa napenda kabla kwenda kuomba tunajifunza neno, kwa sababu tumekuja pia hapa ili tujenge kiroho, si ndio? Kwa hiyo neno linatangulia ili kutengeneza roho zetu, kuandaa roho zetu, kuandaa nafsi zetu ziweze kubarikiwa wakati wa maombi, kwa sababu ukiomba bila kuwa na msingi wa neno au kufahamu nini unaenda kuomba, ni sawa sana bendera ambayo haina mlingoti, kinakuwa ni kile kitambaa tu. Kitambaa cha bendera kile, bendera ikisimama afu mlingoti ukisimama una bendera inakuwa ni kazi bure. Au ile bendera ile kitambaa kikiwekwa afu kuna mlingoti sio bendera. Kwa hiyo ili ikamilike lazima kuwepo mlingoti alafu kuwepo na kile kitambaa, ndio ndipo ito bendera. Na maombi ni hivyo hivyo. Ili maombi yakamilike lazima yawe na neno. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe unasema hivi, tengeneza lango lako la ndoto. Ujumbe kama huu tulishawahi kujifunza huko siku za nyuma, lakini nataka leo tena tuweze kujifunza. Wangapi wanaota ndoto? Wakilala usiku wanakuwa wanaota. Kama hujai kuota ndoto, tutaenda kufanya maombi, utaanza kuota ndoto. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa sababu Mungu kamuumba kila mwanadamu lazima awe na sehemu katika usingizi wake aote baadhi ya vitu. Kwa hivyo kuota ndoto ni jambo la msingi sana katika kila mtu. Mtu kamili lazima awe anaota ndoto. Sasa leo tutaenda kuomba kuhusiana na ndoto ambazo tunazipokea, kwa sababu kuna umuhimu sana wa kuombea hili jambo, kwa sababu kupitia ndoto maisha ya wengi yanajengeka, lakini pia kuna maisha ya wengi yanaharibika kupitia ndoto. Amen. Tutaenda kuangalia kibiblia kwa nini leo hii tunaenda kujifunza somo la ndoto. Ni masomo adimu sana, tunajifunza mara chache chache, ingawa ni kwa kurudia, lakini ni masomo adimu sana. Kwa hivyo, lakini tunapopata nafasi kama hivi hatuna budi kujifunza kuhusiana na ndoto au na mambo mengine yanayofanana na haya ili tuweze kupona kiroho. Sasa katika Biblia tulikuwa tunaona watu kama wawili ambao walipewa neema au karama ya kuweza kufahamu au kutafsiri ndoto. Watu hao tunajua, wa kwanza alikuwa ni Yusufu na wa pili alikuwa ni Daniel. Kwa Mungu aliwaruhusu hao watu wawepo kwenye Biblia, si kwa sababu ili tusome tu hadithi zao tuache hapo, lakini pia tuweze kujifunza kitu kupitia maisha yao. Daniel na Yusuf wana mfanano mkubwa sana. Ukiangalia Yusufu alikuwa ni Mwisraeli ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba aliibiwa kutoka kwao, ambaye alikuwa ni Mwibrania, akaenda Misri. Kwa alitolewa katika nchi yao akapelekwa katika nchi ya Misri, akakaa kule, lakini Mungu akamfanya kuwa mtu mkubwa sana, akawa waziri mkuu wa pili baada ya Farao. Bwana Yesu nasifiwe sana. Daniel naye ni hivyo hivyo. Daniel, Biblia inatuambia kwamba walitolewa, walihamishwa kutoka Israeli wakaenda Babeli, na alipofika kule Babeli na yeye pia akawa mtu mkubwa kama vile vile alivyokuwa Yusufu. Kwa unaweza kuona kuna mfanano kati ya watu, na utaona kitu ambacho kilimkuza Yusufu katika nyumba ya Farao kilikuwa ni uwezo wake wa yeye kutafsiri zile ndoto ambazo alikuwa nazo, ambazo zile ndoto ambazo anatafsiri kulikuwa hamna mtu mwingine anaweza kutafsiri kama yeye. Ikamsababisha akapata nafasi kubwa sana katika ile nyumba ya Farao. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hivyo hivyo tena na kwa Daniel utaona ni jambo hilo. Kitu kilichomfanya apate nafasi katika ile enzi ya Babeli au enzi ya Uajemi na Umedi ni kutokana na uwezo wake yeye kuweza kutafsiri ndoto. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa walikuwa na uwezo wa kujua vitu vingi sana kwa sababu walikuwa na kufahamu. Sasa naomba nisome kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Alafu tutaenda kuangalia nini leo tunaenda kujifunza. Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Danieli 1:17. Danieli 1:17, neno la Mungu linasema. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, hao vijana wanne ni Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Daniel. Anasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Wote wanne walipewa ujuzi. Aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Unaelewa hilo neno? Wote wanne walikuwa na maarifa na ujuzi, lakini Daniel alikuwa na kitu kingine cha ziada. Anasema Daniel alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Daniel alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Kwa hiyo Daniel, kilichomtofautisha na wale wenzake vijana wengine watatu ni kwamba alikuwa na ufahamu juu ya ndoto na maono. Kwa wakati mwingine na sisi lazima tuwe tunafahamu juu ya ndoto na maono. Hatuwezi, sio lazima tufikie kiwango kama alichokuwa huyu mtu Yusufu, kwa sababu pia hii ni karama na ni kipawa ambacho Mungu anampa mtu. So watu wote wanaweza kuwa na ufahamu na ujuzi katika ndoto, lakini angalau tufikie kiwango fulani ambacho tunakuwa tuna ujuzi na ufahamu kupitia ndoto. Ni sana sasa hivi ukienda kumkuta daktari au muhasibu au engineer, utaona alisoma shule ya msingi, ndipo ile shule ya msingi ikamfanya kuwa kule alipofikia, si ndio? Lakini shule ya msingi utaona ni elimu ambayo kila mtu anayo, kila mtu. Kwa hiyo haijalishi yule atakuwa daktari, yule atakuwa nani, lakini kuna elimu ambayo lazima wote munayo. Vivyo hivyo katika ufalme wa mbinguni kuna maarifa ambayo ni lazima wote angalau tuwe nayo. Sio lazima tuwe tufikie kiwango kinachofanana, lakini angalau tuwe tuna maarifa ambayo ya msingi, ule msingi. Vivyo hivyo basi ni lazima pia tuwe tuna msingi wa kujua maarifa fulani kuhusu ndoto. Sio lazima tuwe ma expert tuliobobea, lakini angalau tuwe tuna kitu fulani tunakijua kinachohusiana na ndoto, kwa sababu kuna msingi mkubwa sana kufahamu katika ndoto, kwa sababu Mungu anasema sana pia na watu kupitia ndoto. Amen. Kwa huyu Daniel alikuwa na ufahamu kuhusu ndoto na maono. Na tofauti ya ndoto na maono ni hii. Ndoto ni zile picha au taarifa unazozipokea kwenye ufahamu wako wakati umelala. Maono ni yale ambayo unayapokea wakati hujalala. Uko namna hii, unaona kuna tukio fulani linaendelea mbele yako, mfano wa ndoto. Alafu ukijiangalia ulikuwa unatembea, unasema nilikuwa naota. Mbona kama nilikuwa naona kuna kitu nimekiona kwenye ufahamu wangu? Hayo ni maono. Lakini ndoto unakuwa umelala, alafu unaona yale matukio, zile picha. Baadaye ukiamka unasema nimeota kitu fulani, lakini maono usemi nilikuwa nimelala. Maono unawezekana kuwa umekaa, unatembea, ukaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Taarifa zinakuja au picha zinakuja mbele yako sio za kawaida. Na maono, kuna maono ambayo unaweza kuona kama tukio fulani. Unaweza kukaa hapo ukaona tukio fulani, watu wanaongea, wanapita, baadaye ukarudi kwenye fahamu, kumbe hamna mtu pale. Au unaweza ikaja picha tu, taswira. Inakuja tu picha kwenye uso wako afu inapotea. Au pia ni maono. Ni lazima pia ujue una ujuzi wa hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2014 kuna mahali tulikuwa tuko tunatembea na ndugu yangu mmoja. Tulikuwa tunatembea mbele, tulikuwa tunazungumza habari za ufalme wa mbinguni. Tulikuwa tunazungumza habari za ufalme wa mbinguni. Wakati tunatembea mbele kukatokea, tukaona kuna mtu mmoja alikuwa anatembeza punda. Wale punda walikuwa wako tuliona punda watatu wamefungwa nira. Walikuwa wanavuta kama kigari nyuma yao, kama kigari fulani. Unajua kuna punda ambao wanabebeshaga mizigo, wanapaga kama, wanafungia kama mikaa, unajua eh? Sasa hawa walikuwa hawajafungiwa mikaa namna hiyo. Walikuwa wamefungwa kama kamba, wanabeba, wanakokota kama kagari nyuma. Ninaposema kagari nafikiri mnaelewa. Vile vigari ambavyo wanaweka nyasi na vitu fulani fulani, mizigo fulani. Kwa tuliona punda watatu wanakuja mbele yetu. Walikuwa kwa watatu wale punda wanakuja. Alafu nyuma alikuwa amekaa yule ambaye anaongoza, alikuwa na mjeledi, kwa anapiga wale punda wanazidi kwenda. Sasa tulikuwa mbali tukawaona wanakuja mbele yetu. Tukashangaa, tukasema inawezekanaje punda watatu kufungiwa nira? Punda watatu kufungiwa nira, inawezekanaje? Sasa hiyo tulikuwa tunazungumza habari za ufalme wa mbinguni, tunatiana moyo. Tukasema ngoja tusogee tuende kuangalia ile nira. Wote tukaulizana, ushaona punda watatu? Wote tunashangaa punda watatu wamefungiwa nira katikati. Tukasema ngoja tukaangalia ile nira ilipopita. Wakati tunasogea, ghafla yule punda wa katikati akapotea mbele ya macho yetu. Mimi niliona nikafikiri labda ni mimi peke yangu naona. Kamuuliza mwenzangu, umeona kitu kinachotokea? Naye akasema, mbona kama yule punda hayupo? Mara kwanza tulivyoona vile kauli zikakatika kwanza, kwa sababu tulihisi labda pengine Yule ambaye anapeleka anaongoza ile punda ni mchawi au kuna nguvu za giza ziko pale. Kwa hiyo tulipita ile eneo, baadaye ile punda tukafika hadi pale tukahakika kabisa tumeona watatu, sasa hivi imebaki wawili, tukaenda. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaenda mbele, baadaye ndio Roho Mtakatifu akatufundisha. Yalikuwa ni maono. Kwa hiyo maono kama hayo yanaweza kaja mkao wawili watatu, kama kina Petro alipopanda kule mlimani, wakamwona Bwana akabadilika. Uso wake ukang'aa kama jua, ilikuwa ni maono yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaporudi kwenye fahamu unashangaa mbona hakuna kile kitu ambacho unakiona. Unakuwa hujalala, unakuwa uko macho. Na hayo yanamjia mtu yoyote. Na yanaweza kutokea katika kipindi fulani cha maisha, wakati wote Mungu akitaka kusema na wewe au akitaka kuonyesha kitu, kinaweza kikatokea hicho kitu. Na kuna wengine wanaona yanakuwa yanakuja. Nazungumzia kutoka kwa Mungu, lakini pia kama mtu ana maroho ya mashetani ndani yake na mapepo, pia anaweza akaona maono. Yanakuwa ni maono kutoka kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tofauti ya ndoto na maono. Lakini leo tupo katika maono, tupo katika ndoto. Kwamba kwa sababu ndoto ni kitu ambacho kila mtu atakutana nacho katika maisha. Maono yanaweza katokea mara moja sana katika maisha ya mtu, au anaweza asimtokee mtu kabisa. Lakini ndoto ni kitu ambacho ni lazima mtu akipitie katika maisha yake, lazima akutane nacho. Talala tu, ukilala utaamka asubuhi. Amen. Sasa kuna aina kuu tatu za ndoto. Kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu, nyingine zinatoka kwa Ibilisi, lakini kuna ndoto ambazo zinatengenezwa na sisi wenyewe, mwili wako unatengeneza ndoto. Amen. Kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu, kuna ndoto zinazotoka kwa Ibilisi, na kuna ndoto ambazo zinatengenezwa na wewe mwenyewe. Nitaenda kufafanua kwa namna gani. Ndoto zinazotoka kwa Mungu zinakuwa zina malengo kadha wa kadha. Ukitaka kujua hii ndoto imetoka kwa Mungu au imetoka kwa shetani. Ndoto inayotoka kwa Mungu ina malengo kama matano au zaidi ya hayo, lakini leo nitakwambia tu matano. Lengo la ndoto inayotoka kwa Mungu ni kukuonya, kama sio kukuonya, kukutahadharisha jambo fulani, kama sio kukutahadharisha, kukukumbusha. Inawezekana umesahau kuna kitu umekisahau. Kwa Mungu anataka kukukumbusha kwa njia ya ndoto. Kama sio kukukumbusha, kukufariji. Ndoto za Mungu pia zina lengo za kumfariji mtu, kumjuza mtu mambo yanayokuja pia na kumhamasisha. Tarudia tena. Ndoto zinazotoka kwa Mungu zina lengo la kukuonya, zina lengo la kukutahadharisha. Mungu anakutahadharisha na hatari fulani au jambo fulani. Zina lengo la kukukumbusha. Yamkini kuna kitu umekisahau au uendi sawa sana vile ambavyo Mungu anataka. Zina lengo za kufariji, kukujuza yanayokuja, kukuhamasisha na wakati mwingine kukuelezea wewe ni nani. Hizo ni ndoto ambazo zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Kwa mfano, labda nikwambie, tuangalie kwa mfano kukuonya kwenye Biblia. Kwa mfano, kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Abimeleki kwenye Biblia. Huyu mfalme alikuwa ni mfalme wa Gerari. Na kuna kipindi ambacho Ibrahim alisafiri na kwenda katika hiyo nchi. Sasa Abraham alikuwa au Ibrahim alikuwa na mke wake anaitwa Sara ambaye alikuwa ni mzuri wa uso, Biblia inatuambia hivyo. Ibrahim alikuwa na hofu sana, mke wangu akiingia katika jamii ya watu, wa mfalme atamtamani na watu kule watamtamani. Kwa hiyo sasa alichokifanya Ibrahim akamwambia Sara kwamba ukienda katika hiyo nchi akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ni dadake, mimi ni dadako. Maanake aseme kwamba yeye na Ibrahim ni mtu na kaka yake, ni mtu na dada yake. Kwa hiyo akamfundisha uongo. Wakaingia katika ile nchi. Wale wenyeji wa nchi walipomuona Sara ni mwanamke mzuri, wakampeleka taarifa zake kwa mfalme. Zilipomfika mfalme Abimeleki, Abimeleki alipopokea zile taarifa, akaenda kumuona yule mwanamke, akamuona kweli ni mzuri. Akamchukua amfanye kuwa mke wake. Sasa huyu Abimeleki tofauti na wafalme wengine, huyu alikuwa anamcha Mungu. Alikuwa na hofu ya Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo alipokuja akamuuliza Ibrahim, Ibrahim akasema vile vile na Sara akasema vile vile kwamba Ibrahim ni kakaangu, kwa kuogopa kuuawa, kwa sababu alikuwa anaogopa kuuawa. Zamani mtu akitaka kumchukua mke wa mtu anamuua tu yule mwanaume anamchukua ili kuepusha usumbufu. Sasa huyu Abimeleki alikuwa anamcha Mungu. Na kwa sababu anamcha Mungu, na njia pekee ya Mungu kusema naye ilikuwa ni kwa njia ya ndoto. Akampa ndoto, akamwambia mwache mwanamke kwa sababu ni mke wa mtu, na akiendelea kuwa naye atakufa, kwa sababu tayari pale tayari ni mfu. Unajua ile andiko linalosema kifo ndicho kitakachowatenganisha watu wale walioana. Kifo ndicho kinachowatenganisha tu watu walioana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiingia wewe sehemu ya kifo, Na kwenda kutenganisha watu wale wana, wewe ndio unakuwa kifo, wewe ndio unakuwa mfu. Kwa Mungu akamwambia umekuwa mfu wewe Abimeleki, kwa sababu umechukua huyu mtu ni mke wa mtu. Abimeleki akaamka katika ndoto, akasema ndoto namna gani? Akamfuata yule mwanamke akamwambia wewe ni mna mahusiano gani? Sara akamwambia ukweli. Kabila amfuate Ibrahim, akamwambia kwa nini unanitenda hivi ndugu yangu? Labda tusome pale ile habari. Mwanzo sura 20 kidogo tu, alafu tuendelee na habari hii. Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema Ibrahim akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahim akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Hiyo ni Mwanzo 20. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku ya usiku, akamwambia umekuwa mfu wewe. Umeona hilo neno? Kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Tuishie hapo. Kwa Abimeleki alionywa katika ndoto. Kwa lengo la ndoto za Mungu pia ni kukuonya usitende dhambi au usiende katika makosa. Ukiona ndoto yote inakuja inakuonya kuhusu dhambi, usianze kuuliza ni ndoto kutoka kwa Mungu au kwa nani. Jua ni ndoto kutoka kwa Mungu. Usianze kufikiri ndoto inawaza nini. Inakuonya usiende kufanya uzinzi. Inakuonya usiende kuiba. Inakuonya usidhulumu. Inakuonya usifanye jambo fulani baya. Hiyo ni ndoto kutoka kwa Mungu, kwa sababu kamwe shetani hawezi kamwe kukupa ndoto kukuzuia wewe kwenda kuua au kukuzuia wewe kwenda kuiba. Shetani anaweza kukupa hiyo ndoto. Ni Mungu ndo anaweza kukuonya na hizo hatari au hiyo dhambi. Amen. Lakini pia ndoto zinakuja, Mungu anaweza kukupa ndoto kwa lengo la kukutahadharisha. Anakutahadharisha na vitu fulani ambavyo vinaweza vikatokea endapo ukifanya jambo fulani. Kama hapa tu pia ni ndoto pia tahadhari, lakini kuna tofauti kidogo ya tahadhari na onyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mfano Mwanzo sura 31 mstari 22 tunamsoma Laban ambaye alikuwa ana ndugu na huyu Yakobo. Huyu Laban, Yakobo baada ya kukaa kwake kumtumikia muda mrefu sana, alimtumikia muda mrefu sana, lakini baada ya kumtumikia muda mrefu bado akawa anataka Yakobo aendelee kukaa kwake. Ikafika kipindi cha Yakobo akaona aondoke kwa sababu ule utumwa ulikuwa ni mwingi, alafu apewe anachokitaka. Akaondoka bila taarifa ya Laban. Laban alipopata taarifa kwamba mtu kaondoka, akakasirika, akatafuta kwenda kumfuata. Usiku Mungu akamtokea Laban katika ndoto. Akamwambia huyo mtu unayemfuatia huko, akamtahadharisha, akamwambia ukifika kule usifanye lolote wala usiseme neno lolote jema la shari wala la heri juu yake, mwache. Mwanzo 31:22. Naweka tu msingi wa maandiko machache ili tuweze kujua, kwa sababu mwishoni pia tutaenda kuomba. Mwanzo 31 mstari wa 22 hadi 24. Mwanzo 31 mstari wa 22 hadi 24 anasema, hata siku ya tatu Laban akaambiwa kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye akamfuata mwendo wa siku 7. Akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Laban Mshami katika ndoto ya usiku akamwambia, ujihadhari. Angalia hilo neno ujihadhari. Usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Kwa Mungu alimwambia jihadhari, asimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Ukiendelea pale mbele utaona anazidi kumwambia maneno. Labda turuke mstari wa 29. Mstari wa 29 anasema, hapa ni Labani anazungumza, anasema ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Tuishie tu hapo. Kwa Mungu anatoa pia tahadhari kwa kupitia ndoto. Lakini pia anafariji, anaweza kumfariji mtu kupitia ndoto au njozi. Tofauti tena ndoto na njozi ni hii. Ndoto ni ile kipindi ambacho umelala alafu unaamka unajua hii ni ndoto. Lakini njozi unakuwa ni umelala lakini kitu unakiona kama ni halisi kabisa. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Unaona hichi kitu kabisa kama ni halisi, unaona hii sio ndoto ya kawaida, ni kama vile umepelekwa mahali fulani lakini uko umelala. Unaamka asubuhi unajiona kabisa nilikuwa sehemu fulani au nilikuwa nafanya jambo fulani. Hiyo ni njozi. Sizungumzii nguvu za giza ambazo kuna vitu vinaitwa si misukule. Sizungumzii hivyo vitu. Nazungumzia ile ndoto ambayo unaipata ya kimungu. Unajiona kabisa sehemu fulani upo kabisa. Yaani unaona hii sio ndoto. Hii ni uhalisia kabisa. Hiyo ndio inaitwa njozi. Na Mungu pia anaweza akasema na watu kwa njozi. Na utapitia hicho kipindi pia katika imani. Abraham alikuwa na, Mungu anasema naye sana kwa njozi, ndio maana alikuwa na uhakika sana wa vile vitu ambavyo alikuwa anaviishi au zile ahadi ambazo alikuwa anapewa na Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anasema naye kwa njozi. Kwa mfano Mwanzo sura 15 hapo. Mwanzo sura 15 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura 15 na ule mstari wa kwanza anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahim katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Umeona? Mungu anamfariji Abraham katika njozi, anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kwa hiyo Abraham anatoka pale na nguvu na ujasiri wa kuendelea mbele. Lakini pia ndoto za Mungu zina lengo pia za kukuambia mambo yanayokuja. Ni unabii wa mambo yanayokuja. Mungu akitaka kukuambia jambo fulani linalokuja mwakani au wiki inayokuja, njia nyepesi pia kusema na wewe tukiachia neno la Mungu ni pia kupitia ndoto. Anaweza akakufunulia mambo yanayokuja. Na naamini hapa katikati yetu wengi tulishaotaga ndoto jambo fulani alafu ukaona limetokea kama lilivyo, si ndio? Ukaona limetokea kama lilivyo, au kama sio lilivyo basi angalau linakaribia kutokea kufanana na ile ndoto uliyoiota. Mungu anakuonyesha mambo yanayokuja katika Biblia. Mungu alikuwa anaonyesha watu mambo yanayokuja. Mwanzo 45:21. Mwanzo 41:25. Neno la Mungu linasema, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Hapa ni kipindi ambacho Farao ameota ndoto sasa ya wale ng'ombe saba ambao walikuwa wamekonda, wakawala wale ng'ombe waliokuwa na afya, alafu wakabaki vile vile, hawakuonekana kama wamekula chochote. Bwana na apewe sifa sana. Kwa hiyo hiyo ni Mungu alikuwa anamuonyesha Farao mambo yanayokuja. Kwa ndoto pia Mungu anaweza akakupa ndoto za kukuonyesha vitu vinavyokuja. Anaweza kukuambia vitu vinavyokuja, na anaweza kuja akakwambia kwa lugha iliyonyooka au lugha ya mafumbo. Lugha ya maumbo, nitumie neno zuri, lugha ya maumbo. Lugha ya maumbo ni ile ambapo unaweza ukakaa ukaona jambo ambalo halijaa moja kwa moja. Mungu hajakwambia moja kwa moja, amekupa picha fulani. Unaweza kuona katika ndoto mnyama fulani. Kama kwa mfano Yohana katika kitabu cha Ufunuo alikuwa anaonyeshwa mafunuo kwa lugha za maumbo. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa hajui yale mambo yana maana gani. Alipokuwa anaonyeshwa mnyama kutoka baharini, yeye alikuwa hajui yule mnyama ana maana gani. Inahitaji tena ufunuo kuelewa kile kitu ambacho umeonyeshwa katika ndoto. Ndicho hicho hicho ambacho pia Mungu anaweza akasema na wewe pia kwa lugha za maumbo. Ukaona vitu katika ndoto, ukaona vitu katika maono, ni lugha za maumbo. Lazima pia uzijue zina maana gani. Amen. Kwa mfano lugha ya maumbo ambayo Mungu anaweza akasema na mtu ni lugha, labda unaota ndoto mti. Unaweza ukalala afu ukaota ndoto mti. Usipozijua lugha za Biblia unaweza ukachanganyikiwa, ukajua ukaanza kuuliza mti una maana gani. Sasa kibiblia ukiona mti au umeota ndoto mti, aidha mti unaona unachipuka au mti unaanguka au mti una matawi, mti unawakilisha mtu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Usipate tafsiri, usipate shida kutafuta tafsiri ya mti katika ndoto. Ukiota mti tu katika ndoto, jua Mungu anasema nawe kupitia kuhusu mtu. Huyo mtu anaweza kaa wewe au anaweza kaa ni mtu mwingine. Ukiona miti mingi, Mungu anasema nawe kuhusu watu. Hawa watu wanaweza kaa unajua au huwajui. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa nini? Utaona kipindi ambacho Bwana Yesu anaenda kumwombea yule kipofu alipotema mate na kumpaka pale, afu akamwambia aangalie. Yule mtu Bwana Yesu akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Watu kama miti. Kwa hiyo alikuwa anaona watu lakini kama miti. Kwa watu walikuwa wanafananishwa na miti. Ukiangalia ndoto ya Nebukadreza aliyoiota. Nebukadreza aliota ndoto, alafu Daniel akaenda kumtafsiria. Aliota ndoto mti mkubwa umekua, alafu kilele chake kikafika mbinguni na matawi yake yakatanuka ukote. Akawa anashindwa kujua ile tafsiri, ile ndoto ina maana gani. Daniel akaenda kumwambia, akamwambia ule mti unaoona ni wewe, Nebukadreza. Mungu amekupa vitu vyote. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ukirudi tena katika kitabu cha Mwanzo, kipindi ambacho Yusufu anatafsiri ndoto za wale wafungwa wawili ambao walikuwa nao kule gerezani. Mmoja aliota ndoto ya kwamba mti wa mzabibu umekua ukatoa matawi matatu.
Alafu akaona zile zabibu zinakamuliwa katika kikombe cha Farao katika kitabu cha Mwanzo. Akaa juu tafsiri yake amekaa amefadhaika. Yusufu akaja kumwambia, ule mtu unaoona ni wewe. Na matawi yale ni siku tatu. Baada ya siku tatu utarudishwa nafasi yako katika nyumba ya Farao, ya Farao, na utakuwa unampa kikombe kile cha zabibu cha divai. Amen. Kwa mti ukiona katika ndoto, fahamu kwamba Mungu anasema na wewe kupitia mtu. Ukiona mti umeanguka, fahamu kwamba Mungu anasema na wewe kupitia mtu ataanguka. Aidha mtu ataanguka kwa kifo, au ataanguka kwa uchumi, au ataanguka kwa kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni wajibu wako kutafuta sasa kujua mtu ni nani kwa kumwomba Mungu au kwa kutafuta kuelewa wewe mwenyewe. Amen. Ukiona mtu unachipuka afu mti wako umekuwa mkubwa, ukaanza kuzaa na matunda, ni ishara kwamba huyu mtu anachipuka alafu atakuwa na matunda, atakuwa na baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni lugha za roho, ni lazima uzijue ili ufike mahali ukakwama kuelewa Mungu anasemaje na wewe. Amen. Ukiona ng'ombe katika ndoto, nakupa vitu vichache, vingine utaenda kutafuta. Ukiona ng'ombe katika ndoto, aidha unafukuzwa na ng'ombe au unakimbizwa au wewe mwenyewe unafukuza ng'ombe au unakula nyama ya ng'ombe, chochote kile, ng'ombe anawakilisha mwaka. Mwaka mzima. Ng'ombe kibiblia anawakilisha mwaka. Amen. Yusufu alikuwa anafunua na kujua. Kwa Farao alipoona, akaona ng'ombe saba wamekonda, alafu anakula ng'ombe wengine saba walionona. Haikumpa shida Yusufu kwenda kumuuliza Mungu. Amen. Tukisoma kwenye Biblia hapa, huoni Yusufu anaenda kumuuliza Mungu. Aliposikia pale pale, akampa tafsiri pale pale. Kwa sababu tayari alikuwa na ufahamu wa kujua sauti ya Mungu inavyosema. Akamwambia wale ng'ombe saba unaoona waliokonda ni miaka 7 ya njaa. Na wale ng'ombe wengine saba ulioona ni miaka 7 ya shibe. Kwa hiyo itakuja miaka 7 ya njaa, itakuja miaka 7 ya samani, itakuja miaka 7 ya shibe, alafu itakuja miaka 7 mingine ya njaa. Na ile njaa itakayokuja ya pili itakuwa ni kali kiasi kwamba hata shibe haitaonekana chochote. Farao aliposikia vile, akaona huyu ni mtumishi kweli wa Mungu. Akafanya aliyofanya. Nakumbuka mwaka fulani 2000, kama sikosei, 2022, tulikuwa kwenye mkesha wa maombi. Mtu mmoja aliona maono wakati wa mkesha, baada ya maombi yale ya kuingia mwaka mpya. Akaona maono. Akaona maono katikati ya wale tulikuwa tunaomba pale. Akaona popo, mapopo, popo bao. Unajua popo bao tunaosikia, kuna popo bao, huo popo bao unaosikia. Kuna popo kabisa anaitwa popo bao. Achana na mapopo bao unaosikia sijui majini mashetani. Kuna popo kabisa anaitwa popo bao. Ni mapopo makubwa sana yanakuwepo, lakini sio makubwa kama mtu kufikia hivi, lakini yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo mtu wakati tunaomba usiku kwa muda saa 6 saa 7, baada ya maombi yale tunamshangilia Mungu, tunamsifu. Aliona popo wengi wanapita juu. Wengi sana, wengi sana wanapita juu, wengi. Alafu popo mmoja likubwa alikuwa limeshikilia ng'ombe. Alafu akaona kama mshale umerushwa kupiga ile lipopo ambalo lilikuwa limeshikilia ng'ombe. Alafu ile lipopo lilipopigwa likamwachia ile ng'ombe, ile ng'ombe akaanguka chini. Alikuwa ni ng'ombe mkubwa sana, dume pale. Yale maono akaishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo akatushirikisha akasema, nimeona hiki kitu katikati ya maombi. Tafsiri yake ni nini? Amen. Sasa kwa sababu tayari tulikuwa tayari wote tuna msingi wa neno la Mungu kujua lugha za rohoni ni nini. Moja kwa moja tukarejea kwenye Biblia, tukajua ng'ombe anawakilisha mwaka. Na mapopo yale, wale ni wanyama ambao siku zote wanawakilisha ufalme wa giza. Ukiona mapopo kwenye ulimwengu wa roho usianze kuuliza ni nini. Kwa ufupi, wanyama wote wa usiku, nyoka, bundi, mbwa, popo, vote hivyo vinawakilisha upande wa giza. Kwa sababu nyoka huwezi kukuta nyoka usiku, ndio anatembea nyoka. Mapopo ni usiku, mabundi ni usiku. Kwa vitu vyote, viumbe vyote vya usiku, usiku vote vinawakilisha ufalme wa giza. Na ng'ombe, ukiangalia ng'ombe ndio alikuwa anatolewa kafara kwa ajili ya nyumba ya Mungu kule vile. Ng'ombe ndio wanyama ambao hawakuwa najis. Na ng'ombe ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kuanzia sura 4 pale, utaona anakuwepo, anachukua mojawapo ya taswira ya wale wenye uhai wanne. Anasema mojawapo wenye uhai wanne ana sura kama ndama. Kwa hiyo ng'ombe kibiblia Ni mnyama ambaye anafunua jambo fulani la kiungu. Sio tumwabudu, kwa sababu kuna imani ya Hindu wenyewe wanamwabudu ng'ombe, na maandiko wanaorejea ikiwemo kwenye Biblia. Wanasema angalia kwenye vitabu vyote vya dini ng'ombe ametukuzwa, kwa hiyo wenyewe wanamwabudu ng'ombe. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi tunajifunza tu lugha za kiroho ziweze kutusaidia katika mambo ya rohoni. Kwa baada ya kujua vile sasa tukajua aha, Bwana anasema na sisi kuhusiana na huu mwaka kwamba yale ambayo Ibilisi alikuwa ameyakamata au alikuwa amekamata anataka kuzuia mwaka wetu, sasa kauachia kutokana na maombi. Ndio maana ni muhimu sana kuwepo kwenye maombi, hususani ya kuingia wakati fulani, mwaka, mwezi na siku. Kuanza siku ni vizuri kuanza na maombi, hata kama sio marefu, lakini anza na maombi. Unapomaliza mwezi, ingia katika maombi kama tunavyofanya hapa. Tumekuwa tuna maombi ya mwezi mzima. Ni muhimu sana maombi. Muhimu sana kuwepo kwenye mikesha ya kumaliza mwezi. Ni muhimu sana. Usipotezee, yani usipotezee hicho kitu kabisa na kukidharau. Kwa sababu panapokuwa na mabadiliko ya kalenda, kwa sababu Mungu alipoumba pale katika mwanzo, akaweka mwezi na nyota na jua kuwa dalili za majira. Kwa kunapobadilika majira na matukio yanabadilikaga. Kwa unapoomba katika hicho kipindi kunakuwa kuna mageuzi. Kwa Mungu akatuthibitisha kwamba maombi yetu yale ambayo tulikuwa tunaomba katika ule kuingia ule mwaka, Mungu kuna ulinzi, kuna kufunguliwa katika ule mwaka. Na ulikuwa ni mwaka kweli wa neema kiroho na kimwili, kutokana na kile ambacho tumekiomba na ufunuo ambao Mungu katupa. Kwa ule mwaka ulikuwa ni mwaka uliofunguliwa. Laiti tusingeomba, yamkini kungekuwa kuna mambo mazito yangetokea katika ule mwaka, katika hicho kipindi. Kwa ni lazima pia kujifunza kuomba mno wakati wa maingilio ya mwaka, mwezi, siku. Unajua kwa nini huu mwezi wanaita ni mwezi mmoja? Wanasema mwezi kwa sababu wanasema huu mwezi unakuwa umezunguka dunia mara moja. Ukishazunguka dunia mara moja ndio tunaita mwezi mmoja. Siku 30, 28 mpaka 29. Mwezi huu unakuwa unazunguka dunia. Na hii dunia inapozunguka jua kwa siku hizo 360 ndio tunasema ni mwaka mmoja. Kwa hiyo ni mzunguko, ni mzunguko, ni mzunguko. Kila kitu kipo kwenye mzunguko. Hata mwili wa mwanadamu una mizunguko yake. Kwa hiyo ni lazima sana kuzingatia hizi kalenda na kuwa na vipindi maalum vya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa naelezea ukiona hivyo vitu katika ndoto maana yake ni nini. Ukiona mbwa katika ndoto, mbwa ni roho nyingine ya Ibilisi ambayo inalenga vitu vikuu viwili. Aidha Mungu anasema na yeye katika eneo la uzinzi na uasherati. Bwana anapewa sifa sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema usilete mshahara wa mbwa wala ujira wa kahaba nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya nadhiri yote, kwa kuwa ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo mbwa amewakilisha siku zote roho ya uzinzi na ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inaweza kuwa kwa mwanaume au mwanamke. Kwa ukiona mbwa anakufuata au unafuatiliwa na mbwa, unakimbizwa na mbwa, angalia ni kitu gani kinachokufuatia. Kuna roho inakufuata. Kuna roho inakufuata. Ukiona unafukuza mambwa, pengine ulikuwa unakemea hiyo roho, sasa Mungu anakuonyesha hizo roho zinaondoka mbali na wewe. Uzinzi na uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wenye lugha nyingine wanatukana watu kwa kuita mbwa watu ambao ni makahaba, wanaitwa ni mambwa. Kwa hiyo mbwa tafsiri yake ni hiyo. Tafsiri nyingine, kama Mungu asemi nawe kuhusiana na uzinzi na uasherati, anasema na wewe kuhusiana na roho ya manabii wa uongo, sababu roho ya manabii wa uongo pia inafananishwa na roho ya uzinzi na uasherati. Bwana Yesu alisema maneno hayo, alisema jihadharini na manabii wa uongo. Alafu akasema watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo manabii wa uongo ni mbwa mwitu, tena sio mbwa wa kawaida, ni mbwa mwitu wakali. Hivyo basi pengine Mungu na yeye anasema na wewe kuhusiana na aidha roho ya manabii wa uongo inakutafuta au inakunyemelea. Kama ni mtumishi, kuna kitu fulani unatakiwa ukiangalie katika namna hiyo. Hizo ni lugha za roho, zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. Zipo nyingi sana. Kusoma kwenye Biblia zipo nyingi. Tukipata nafasi siku nyingine tutakuwa tunazikuja kujifunza ili tuwe tunafahamu na hivi vitu. Isije kama unaota ukapata shida sana. Wakati mwingine ukishaota tu ni moja kwa moja Roho Mtakatifu anategemea upate upambanuzi papo kwa hapo. Amen. Na usipuuzie ndoto, zipo za kupuuzia, lakini pia usizipuuzie zote. Kuna nyingine zinakuwa zina maana, huenda Mungu anasema na wewe, anakutahadharisha, anakuonya, anakukumbusha. Amen. Sasa hizo ni ndoto za kutoka kwa Mungu. Sasa ndoto, kuna ndoto zinazotengenezwa na wewe mwenyewe. Yaani zinatengenezwa na wewe mwenyewe, akili yako, fahamu wako.
Hizi zimetajwa katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Anasema ndoto huja kutokana na shughuli nyingi. Yaani unajikuta unafanya jambo fulani sana, mwisho wa siku unalala unajikuta kile kitu unakiota. Hizi na zenyewe pia unapaswa uzijue, lakini pia ujue kuzitofautisha na zile ambazo zinatoka kwa Mungu na zile ambazo zinatoka kwa shetani. Wewe kazi yako labda ni kulima. Unalima asubuhi na mchana na jioni unalima, au kazi yako ni kushona magunia, unashona unashona unashona, au kazi yako ni kubeba maji, kufanya kitu fulani. Unaweza ukajikuta unalala unaota kile kile kitu unakifanya. Hiyo inaweza ikawa ni jambo la kawaida. Ila likizidi sana linakuwa sio la kawaida pia. Inakuwa ni jambo lingine. Amen. Kwa nini mwili wako unatengeneza ndoto? Sasa hapo tunakuja katika hali ya kawaida. Kwa nini unakuwa unaota ndoto au mwili wako unatengeneza ndoto? Ulishakaa ukafunga macho au labda unaangalia jambo fulani afu ukafumba macho ghafla, ukaona kile kitu, ile taswira, kile kitu bado ipo kwenye macho yako. Ushaipitaga hiyo hali? Ushakupitia, si ndio? Kila mtu atakuwa ashakupitia. Mwili una tabia ya kuchukua matukio yanayoendelea na bado kuendeleza kana kwamba yapo. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaweza kaa umebeba kitu fulani kizito, alafu ukakitoa kile kitu kizito, lakini bado kuna kwa muda fulani unapita bado unaona kama kuna kitu bado kipo pale. Unaweza ukameza kitu kikaa kishaenda tumboni, lakini bado unaona kama kimebaki kooni. Ushaipitaga hiyo hali, si ndio? Sasa hiyo ni hali ambapo mwili wako unabakisha kumbukumbu au unaendeleza kile kitu kana kwamba kipo, unajitafutia hali fulani ya kuiweka sawa. Sasa hiyo hali huwaga inaendelea mpaka ukiwa umelala. Mambo ambayo unaendelea kuyafanya katika mwili yanakuwa yanarudi katika sasa kitanda chako, unakuwa unaanza kuyaona yale yale mambo. Na hayo yanaweza kama yamegawanyika katika sehemu nyingi, aidha katika hisia au katika kitu unachokiamua au unachokifikiri au unachokiwaza. Ukiwa unawaza kitu muda mrefu sana kikikaa kwenye akili yako, sio rahisi kifutike. Ukilala kinarudi kile kitu, lakini kinakuwa kinatengenezwa na mwili kana kwamba ni tukio, ili kwamba kukuweka wewe katika hali ya kawaida, kama vitu mwili unavyojitengeneza ili ukae katika hali ya kawaida. Unajiaminisha kwamba mwili kwamba hivi vitu vya maisha vinaendelea, kwa vinatengenezwa, huyu mtu hisia zake zitatengenezwa kwa yeye kurudisha ile tukio na lijirekebisha. Kwa ni ndoto zinazotengenezwa na mwili wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi ndoto mara nyingi, angalia shughuli unazozifanya, angalia mambo unayotenda. Ukiona unatenda jambo fulani sana mfululizo, alafu kuna ndoto unaota vile vitu bado unaendelea kufanya, hizo ni ndoto zinazotengenezwa na mwili wako. Ni muhimu pia kuzijua ili zinapokuja hizo ni za kupuuzia tu. Lakini pia zinakuambia kwamba punguza shughuli hiyo pia, kwa sababu zikizidi sana zinakuweka katika hali fulani ya utumwa na mateso. Amen. Ndoto zinazotoka kwa ibilisi sasa. Hapo ndo nataka sasa tuende vizuri, kwa sababu baadaye tutaenda kuomba tuzivunje. Hizi ndo hapa shetani anafanya kazi. Kwa sababu shetani ashajua kwamba watu wanadamu wanaota. Sehemu pekee ya kuweza kumfundisha mtu na kuweza kumtengeneza mtu na kumfanya anavyotaka yeye ni kwa njia ya ndoto. Anatumia pia sana ndoto kumtengeneza mtu na kumshape kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu nasifiwe sana. Ndoto zinazotoka kwa shetani zote zina malengo tofauti na yale ambayo yanatoka kwa Mungu. Cha kwanza, ndoto zinazotoka kwa shetani kuchochea dhambi katika maisha ya mtu. Kuchochea dhambi katika maisha ya mtu na kumfuta mtu katika kiwango cha utakatifu na usafi, ambacho hicho ndio kigezo cha kwanza cha kwenda kumuona Mungu. Hii ndoto itakuja kwa namna hii. Utaota ndoto unaikumbuka uikumbuki, asubuhi unaamka una hasira. Utaota ndoto unaikumbuka uikumbuki, asubuhi unaamka una uchungu. Utaota ndoto, unajua kuna mtu anakuambia nimeamka leo vibaya, mtu anakuambia nimeamka na hasira. Huyu mtu asilimia kubwa watu wanaamka na hasira, aidha ameota ndoto ambayo haikumbuki imewaharibu. Kwa hiyo ameota ndoto inayochochea hasira ndani yao, alafu alipo shetani kaifuta ile kumbukumbu, hawakumbuki tena. Kwa hiyo wanaamka asubuhi na ile hasira wanakuwa wanaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaota ndoto unatoka unahamasika kwenda kuiba. Unaota ndoto unatoka unahamasika kwenda kutokwenda kanisani tena, kutomuomba Mungu tena, kutofanya kitu kingine chochote. Unaota ndoto unatoka pale unahamasika unafanya uzinzi na uasherati. Na hizi ni ndoto zote ambazo pia zinahusu kuingiliwa. Ukiona mtu unaota ndoto unafanya mapenzi, ni wazi kabisa ndoto imetoka kwa shetani, wala hata usiulize mara mbili. Ukiota unalala unafanya mapenzi, aidha na mtu unayemjua au mtu usiyemjua, au pasipo kitu, unajikuta tu kwa ufupi, yani unaona mwili wako umebadilika. Hiyo ni ndoto pia inayotoka kwa shetani. Lengo ni kupandikiza roho hiyo hiyo ya uzinzi ndani yako.
ya uasherati ndani yako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Na hili ni tatizo ambalo lipo common sana. Yaani maana yake ninaposema common, maana yake lipo kwa wengi. Lipo kwa wengi sana. Kuna mtu kutana naye ananiambia, mtumishi, mimi nikipumzika sana sijaota ndoto naingiliwa ni wiki moja. Lakini karibia kila siku hizi ndoto zinanijia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndoto zinanijia katika maisha yangu. Naota kuna mtu ananijia, kuna mwingine alikuwa ananiambia, kuna mtu mmoja alisema hivyo, akaniambia, mtumishi, mimi naota kabisa ananitokea kabisa namuona. Unamuuliza ilianzaje anzaje, nakwambia bwana ilianzaga nilikuwa naota ndoto, niliota ndoto, sasa hivi inafika kipindi sasa namuona anakuja kabisa. Hiyo ukishaanza kuona hivyo vitu vinakutokea katika maisha yako, ni ndoto ambazo zinatoka kwa Ibilisi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo usipuuzie kabisa ndoto. Usipuuzie kabisa ndoto. Usiseme ni ndoto tu inapita. Inayo maana. Ndio maana naomba kusomea kitabu kimoja. Nataka nikupe tu msingi kwamba usipuuzie ndoto. Kuna za kupuuzia na ambazo usizipuuzie. Mwanzo sura 41 mstari wa 6, angalia sehemu ya pili pale ya ndoto ya mfalme Farao. Anasema, natazama masuke saba membamba yamekusanywa na upepo wa mashariki yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka. Kumbe ni ndoto tu. Biblia inasema hivi. Kumbe ni ndoto tu. Kwa maana yake angeweza kusema ni ndoto tu, angepuuzia, lakini kumbe Mungu anasema naye kuhusu mambo nayo yanayokuja. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho unakiona ukakipuuzia ukasema ni ndoto tu, vingine vinakuwa vina maana. Ukiona ndoto inachochea ndani yako wizi, magombano, hakuna suluhu. Sengine unaweza kuona unaota unagombana na mtu kwelikweli. Unagombana na mtu, unapigana kwelikweli, yani unachukia, yani anamuoneza hamwezi kuelewana. Unaona sasa hapo kuna kitu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna kitu shetani anakiweka ndani yako. Unaota unafanya jambo fulani la ajabu ajabu, jua ni ndoto za Ibilisi. Na ndoto zinazokuja pia kwa lengo la kukuogopesha pia zinatoka kwa Ibilisi. Unaota uko makaburini. Unaota upo makaburini, unaota uko na wafu. Mtu ameshakufa, alafu unamuota. Kuna hali fulani unaweza ukaota kwamba huyu mtu alikufa labda. Inaweza ikaja, kuna ndoto ambazo zinaweza ikaja kutokana na kumbukumbu za mtu aliyekufa. Ni kawaida. Yaani mtu amekufa, kumuota labda katika kipindi cha mwanzoni, msiba umetokea leo, kumuota siku kadhaa, hiyo ni kawaida, kwa sababu mwili wako unakuwa unarudisha kumbukumbu za yule mtu upo naye bado. Akili yako bado haitaki kuamini kwamba yule mtu kaondoka, kwa hiyo bado inakurudishia kumbukumbu za yule mtu. Inapozidi sasa inakuwa too much. Unapita kiasi cha miezi 6, mwaka mzima unaota tu mfululizo mtu alikufa. Au sio mwezi 6 unafika pale unaanza kuota mtu alikufa tena, anakutokea na kukupa maelekezo. Usianze kuuliza mara mbili mbili ndoto imetoka kwa Mungu au kwa shetani. Ni moja kwa moja imetoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupa taarifa za mambo ambayo yamepita au anakukumbusha. Ni ndoto ambazo ni za Ibilisi. Amen. Unaota uko makaburini, unachimba makaburi. Unaota uko baharini. Unaota unakimbizwa. Unaota unafanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Saa nyingine kuna ndoto nyingine zinakuja kiasi kwamba hata inakusababisha hata unaogopa kukaa mahali. Sasa kuna ndoto inakuja inakuletea hofu mpaka kukaa eneo. Huwezi kukaa mwenyewe kwa sababu ndoto, yani huwezi kulala mwenyewe, unaogopa kwanza giza. Yaani ishafika usiku wewe ni kwako ni siku kumetokea kama kitu gani. Ushaanza kuona unafikia point unaanza kuogopa usiku. Kulala peke yako tu unaogopa. Hiyo una mashambulizi katika ulimwengu wa roho, katika ndoto. Hilo niliwahi kujifunza kabisa. Nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa na shida sana na ndoto. Nilikuwa napata shida sana. Ndoto zilikuwa zinanisumbua sana. Ilikuwa kipindi mpaka nilikuwa naogopa kulala, yani kukaa mwenyewe naogopa, unatetemeka kabisa. Naogopa kwa sababu naona usiku itakuwaje, giza naliogopa. Sasa hiyo yote ni kushambuliwa katika ndoto. Ukianza kuota unakabwa, hizo ni ndoto zinazotoka kwa Ibilisi. Huwezi kukaa vizuri, unaona unakabwa au unatumikishwa. Hizo ndoto zinatoka kwa Ibilisi kwa sababu zina lengo za kutumikisha. Unalima, unajiona kama unalima, ukiamka asubuhi umechoka. Yaani unaona unatumikishwa katika mwili, mwili wako hauna pumziko, haupati raha katika mwili. Unaota, unaamka asubuhi unaona kabisa huu mwili umetumikishwa.
Mara nyingi zinatoka kwa Ibilisi hizo ndoto. Bwana Yesu nasifiwe sana. Unaota unapigwa, unaota unanyanyaswa, unaota vitu ambavyo havieleweki. Pia kuna shida katika hizo ndoto, zimetoka kwa Ibilisi. Amen. Na mwisho sasa, ambapo sitatumia muda mrefu, tutaenda kuomba, kwa sababu lengo pia ni kuomba. Lengo pia ni kuomba kuhusiana na hizi ndoto ili ziweze kuondoka. Na la mwisho ambalo Ibilisi anafanya katika ndoto, ambalo ni la muhimu sana, tunaenda kulikemea siku ya leo. Ndio nilikuwa nataka tuje hapo kwenye point ili tuweze kwenda kuomba katika eneo la ndoto. Ndoto ni unabii pia wa vitu vinavyokuja. Kama tulivyosema kule, Mungu anaweza akakupa ndoto kuonyesha vitu vinavyokuja. Hali kadhalika pia shetani na yeye pia ana uwezo wa kutoa unabii kupitia ndoto. Unaweza ukaota unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaota unafanya nini? Unakufa. Sasa unaweza ukaiona hii ndoto ukaipuuzia, usipuuzie. Kwa sababu shetani na yeye anataka uthibitisho, anakupa maono kama vile unapopokea maono kwa Mungu kwamba jambo fulani litatokea na hilo jambo likaenda kutokea. Na yeye anataka kukupa hii ndoto sasa aiweke kama huyo ni nabii wake, kwamba amekuonyesha kwamba utakufa ili litimie hilo jambo. Au jambo fulani litatokea kwa watu fulani ambalo sio la kimungu, ili hilo jambo liende kutokea. Na litatokea hakika, nakwambia usipokuwa makini. Kabisa kabisa. Yaani linatokea kabisa kile ambacho amekuonyesha katika ndoto na ukakipuzia ukaona ni cha kawaida, kinatokea kama kilivyo. Amen. Kwa sababu tayari ni unabii ameweka ndani ya maisha yako, amekupa ono, amekupa njozi. Sababu shetani kazi yake ni kugeuza kile cha Mungu na kufanya cha kwake. Yaani anamuiga Mungu, kanuni zake ndio zile zile, na yeye zile zile kanuni za Mungu naye anazitumia katika upande wa pili. Ndio kaida shetani, hana jipya. Anavichukua vya Mungu anavigeuza. Kwa kama kuna mandoto Mungu anasema na watu katika ndoto na ishaonyeshwa kwenye Biblia, na yeye pia anasema na watu kupitia ndoto vile vile, na anatoa unabii kupitia ndoto. Kwa anaweza akakutabiria maisha yako, akakutengenezea maisha yako, akakuwekea kila kitu, au akamwekea maisha mtu mwingine, akakupa kwenye ndoto hicho kitu kikatokea. Na wakati mwingine inawezekana sio wewe tu, wewe unaweza kawa hakuambii kuhusu wewe, lakini akakupa ndoto kuhusu mtu mwingine. Ile ndoto kwako inakuwa kama ni unabii kwa yule mtu mwingine. Kwa kama umeshakuota ndoto ambayo inamuhusu labda pengine mtoto, mama, baba, ambayo haiko sawa na una hakika kabisa haijatoka kwa Mungu, kwa sababu pia Mungu anaweza kukupa kitu, kwa sababu Mungu akikupa kitu ndoto kutoka kwake Mungu, hakupi tu na kukuacha hewani. Lazima atakupa na neno la kwenda kufanya au la kwenda kumwambia yule mtu. Kwa mfano amekwambia labda mtu fulani atapata madhara haya na haya. Mungu atakufunulia kwamba kamwambie labda pengine njia zake haziko sawa au arekebishe kitu fulani. Shetani anakupa tu picha tu kwamba unazika, unafanya kitu fulani haviko sawa, ili uamini na kile kitu kiende kutokea. Kwa sasa hizi ndoto zinatokea watu wengi sana. Zinatokea watu wengi sana. Kwa leo tutaenda kumuomba Mungu tuweze kutakasika katika hilo lango la ndoto. Amen. Kwa sasa kwa nini tunaenda kuomba? Tunataka tufute pia unabii wote ambao umetamkwa katika ulimwengu wa roho au umewekwa katika ufahamu wako wa ndoto. Tunaenda kufuta na kuharibu na kuvunja kabisa. Kwa sababu usipokuwa makini katika ndoto utaharibu pia maisha yako katika mwili. Kabisa kabisa unaharibu maisha yako katika mwili. Utaharibu maisha yako katika mwili kwa sababu utakuwa vitu unavyoviona utaviamini na utaviishi, kwa sababu unavyoviona utaviishi. Kuna ndoto nyingine zinakuletea hata hisia baada ya kuamka. Sio kitu cha kawaida. Ujiulize, unaota kitu alafu unaamka una hisia zile zile ambazo umezipata kule. Kama ni kitu cha kufurahisha unashangaa. Kwa hiyo sio kitu cha kuona ni cha kawaida. Lazima ujue kwamba ndoto ni kitu ambacho kinaleta matokeo fulani katika maisha ya damu na nyama. Kabisa kabisa. Kwa unapoomba sasa, tunapoenda kuomba, tunaenda kuvunja hizi ndoto na hizi roho. Ukiona una rekodi ya kukabwa, ni shetani wewe. Amen. Ni lazima tuvunje hizi ndoto ziweze kuondoka na zifutike kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona una rekodi za kuota ndoto zinajirudia rudia na ndoto ambazo zinajirudia rudia, makaburini, makaburini, kifo, kifo, unazikwa, unazikwa, unaingiliwa, unaingiliwa, unafanya fanya vitu fulani fulani, jua hivyo vyote hivyo ni kutoka kwa Ibilisi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu najua. Nasema hivyo kwa sababu najua kabisa ndoto zinatesa sana. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nateseka na ndoto mno. Na nilipokuja kuokoka na kumwomba Bwana zikaisha. Kwa hiyo najua tofauti ya kipindi cha mateso na sasa hivi. Kwa ni lazima hivi vitu tuvikatae. Amen. Ukiweza kuvikataa utakuwa jasiri, utakuwa unaweza kutembea na Mungu tu atakuwa anasema na wewe. Kwa hiyo tunafunga lango la ndoto mbaya, lakini pia tunaenda kuomba neema lango la ndoto likafunguliwe. Amen. Kwa hiyo tutakachoenda kufanya, Tutaenda kumwabudu Bwana, alafu tutaenda kuomba. Kama kawaida tutakuja hapa mbele kwa wale ambao tunahitaji msaada katika ile eneo. Tutakuja hapa mbele, tutaenda kuomba na kuzilipua hizo kazi zote za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaweza kuruhusu, hatutakubali. Hatutakubali kabisa, hatutakubali. Nafikiri mtumishi anapenda kutumia lugha moja, hatutakubali. Na sisi hatutakubali, si ndio? Hatutakubali. Kwa hiyo ninaomba sana hili jambo tulifanye leo hii. Tunaenda kufukuza. Na kitu kingine cha mwisho cha kumalizia, cha kuongezea hapo. Kama kuna unaota ndoto zinakuwa za mfululizo, wakati mwingine shetani ameweka roho ndani yako. Hii roho ndio inayoleta hizi ndoto za moja kwa moja. Unajua madaktari wengine wanaweza kutengeneza ndoto, wanadamu wanaweza kutengeneza mtu ndoto, si unajua hilo? Ukienda wanaofanya operation au madaktari bingwa huko, kuna sindano wanakupiga kwenye mwili wako. Unaweza kupata kitu kinachoitwa hallucination. Wale wenye elimu za daktari, madaktari wanasaidia. Unaweza kupata hallucination. Unapigwa, unaweza kuona maono na mandoto ya ajabu ajabu. Kama mwanadamu anaweza kuweka ndoto ndani yako kwa kuweka kifaa ndani yako, vile vile shetani na yeye pia anaweza kuweka kitu ndani yako kikakuletea hallucination. Yanakuwa yanakuja yenyewe tu. Mandoto ya ajabu ajabu yanakuja tu, yanajizalisha ndani yako na yenyewe. Kwa hiyo lazima tuiondoe. Tunaondoa kwa kwenda kumfuata daktari? Hapana. Tunaondoa kwa kwenda kumuomba Bwana Yesu na kwa msaada wake. Amen.
Amen.
Kwa sababu hilo litakuathiri hata maisha yako ya kiroho. Hutaweza kuendelea mbele, hutaweza kuishi maisha kumpendeza Mungu, hutaweza kuishi maisha ya Biblia. Kwa sababu tu kuna mavitu yamewekwa ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako. Mapepo, nataka nikupe tofauti nyingine tena ya mapepo, malaika walioasi, mapepo vibwengo na majini na vitu vingine vyote unavyoviona. Wale malaika walioasi juu mbinguni wale ambao Biblia inasema ni theluthi tu, walitupwa huku duniani, walitupwa chini, walitoka kule mbinguni, walifukuzwa, wakatupwa chini. Wale wanaweza wakatengeneza vitu kama sisi wanadamu tunavyoweza kutengeneza maroboti. Sasa hivi tunaweza kutengeneza robot, si ndio? Tunaweza tukatengeneza robot wanadamu. Ule roboti unaweza kumtuma kule ukampeleka sehemu fulani, au kifaa chochote kile kinatutumikia sisi wanadamu. Wale malaika walioasi wale wanaweza wakatengeneza vitu vya design hiyo, lakini katika ulimwengu wa roho. Kwa vile vitu ndio wanavyovitupaga kwa watu. Utaona unapata vitu vya ajabu ajabu katika mwili wako, katika maisha yako. Ni vitu ambavyo vimetengenezwa na haya mapepo walioasi. Teknolojia yao ya kuzimu wametengeneza wenyewe, alafu wanavitupa katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza katupa, ndio maana leo utashangaa tatizo la huyu ni tofauti na la yule, ni tofauti na yule, lakini yote ni matatizo. Kwa hiyo leo tunaenda kuharibu kazi za giza zote katika maisha yetu ya kiroho pamoja na vitu vyote ambavyo shetani kavipandikiza. Amen.
Amen.
Lakini tutatanguliza pia kuomba rehema na toba na msamaha. Tuomba Bwana akatutakase kwa sababu yamkini tulifungua mlango mahali fulani tukajikuta tunaanza kupokea hizi ndoto ambazo zinakuja tu pasipo mpangilio wowote. Alafu baada ya kuomba rehema na toba tunaenda kuvunja hizo roho. Tunaenda kukemea. Alafu tunakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka kama tulivyoomba mwezi huu tunavuliwa vazi lolote la matatizo. Vazi lolote ambalo ni chafu. Ili vazi likuondoke na takataka zake zote ikiwemo mpaka ndoto kama tulivyoomba. Huu mwezi tukawe safi kabisa.
Amen.
Tu na raha, yaani unatoka unaamka asubuhi, unaanza kumtumikia Mungu kweli usumbuki. Ukilala usiku unaota ndoto nzuri, unaamka asubuhi unaendelea na shughuli zako vizuri kumcha Mungu. So unalala usiku unakuwa na furaha, asubuhi unaamka asubuhi unajikuta unaota ndoto ulikuwa unafanya vitu gani, unalima huko. Sijui mara ulikuwa unachimba sijui kaburi gani. Sijui mara ulikuwa unafanya sijui vitu gani katika mwili wako. Mara unaamka umechanjwa. Umeamka umefanya nini? Hivyo vitu sio sawa. Ni lazima tutakasike katika hilo eneo. Tumeshamjua Mungu, tumeshatubu, lazima tutakasike katika maeneo, tuwe safi. Bwana Yesu anasema mwili, nafsi na roho. Hata kama roho zetu ndio zitakaswa na Mungu, lakini nafsi zetu ziwe safi pamoja na mwili. Kwa hiyo tunatakasika pia kwa njia ya maombi. Ndio maana pia sababu ya kuja mahali kama hapa. Amen. Kwa hivyo basi tutaenda kusimama na tutaenda kumwabudu Bwana. Baada ya kumwabudu Bwana wakati wa maombi tutasogea hapa mbele kwa wale ambao tunaweza kusogea. Ukiwa na nguvu za kuomba pia uko huru kwenda mahali popote pale. Kwa hivyo tutaenda kuomba, na baada ya kuomba tunaamini kwamba leo hii tutakuwa tumetakasika. Tukitoka hapa tunatoka na nguvu tele. Amen. Kila mtu anapenda kuishi maisha mazuri bila kusumbuliwa.
Amen.
Kila mtu anapenda kuishi.